Hebu mwambie ndani ya siku 4 hii usibakize kitu. Haleluya. Haleluya. Nisikilize vizuri. Somo tunaloendelea nalo linasema kurejesha hatima za watu zilizobadilishwa katika ulimwengu wa roho. Na andiko tunalotembea nalo ni Isaya 42 ule mstari wa 22. Isaya anazungumza juu ya watu walioibiwa na kutekwa. Emsema watu walioibiwa na kutekwa.
Watu walioibiwa na kutekwa.
Emsema watu walioibiwa na kutekwa.
Watu walioibiwa na kutekwa.
Na watu hawa walioibiwa na kutekwa, nimesema mara nyingi, hawa watu hawana amani kwenye mioyo yao. Wamekosa furaha kabisa, kwa sababu sehemu wanazoishi hawaishi sehemu ambazo ni Mungu amekusudia. Amen.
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 Na leo nataka tuguse kitu kingine. Jana tulishughulikia habari ya alama ambazo adui anaweza akakuwekea, na hizo alama zikawa ni mtego kwenye maisha yako. Hebu sema alama zote ambazo adui ameweka juu ya mwili wangu, alafu ikawa ni mtego kwenye maisha yangu, nikaishi maisha ya mateso, nikateseka.
Alama zote ambazo adui ameweka juu ya mwili wangu, alafu ikawa ni mtego kwenye maisha yangu, nikaishi maisha ya mateso, nikateseka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunagusa jambo lingine linalosema hatima ya mtu inaweza kubadilishwa, mtu akaishi kwa mateso kwa sababu ya maagano aliyoyafanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema hivi, mtu anaweza akaishi kwa mateso kwa sababu ya agano alilolifanya. Jana tulizungumzia habari ya agano ambalo unaweza ukafanya kwa mganga, ukafikiri ni kawaida, unatafuta tu kupata msaada, lakini kumbe unaingia kwenye agano la kukutesa maisha yako yote. Na uzuri, maandiko yanaweka wazi kabisa, yanaweka bayana kabisa kwamba mtu ukiingia agano lolote ambalo halina ushirika na Mungu unateseka kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Isaya 28 mstari wa 15. Isaya 28 mstari wa 15, tunataka tushughulikie habari ya maagano. Wako watu wamefanya maagano na mauti. Wako watu wamefanya maagano na mauti kwa kuapa kwa vinywa vyao. Emsema wako watu wamefanya maagano na mauti kwa kuapa kwa vinywa vyao.
Wako watu wamefanya maagano na mauti kwa kuapa kwa vinywa vyao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake mtu aliapa akasema, ninaapa ili jambo litakuwa hivi, na hicho kiapo kimekuwa ni mtego kwenye maisha ya kwake. Kila akitaka kuvuka kwenye hilo eneo anateseka nalo. Wamekuwa ni watu wa kupita kwenye matatizo yale yale ya kujirudia. Kwa hiyo unaweza ukaomba na kuomba, lakini tatizo liko pale pale. Unaweza ukatafuta msaada sehemu nyingi tu kabisa, lakini tatizo bado liko pale pale. Kwa hiyo nataka tuzungumze kwenye hili eneo. Mstari wa 15 anasema kwa sababu, sema kwa sababu
Kwa sababu
mmesema tumefanya agano na mauti,
nimesema tumefanya agano na mauti,
tumepatana na kuzimu, pigo
tumepatana na kuzimu. Pigo
lifurikalo litakapopita halitanifikia, halitatufikia sisi, halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo
lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, halitatufikia sisi, halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu,
kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Kwa hiyo huyu mtu alichokifanya yeye kwake, alibidi afanye agano na mauti. Alafu alipofanya agano na mauti, kuzimu ikampokea. Kilichosababisha ni kinywa chake, maneno aliyoyanena. Maneno aliyoyanena ndiyo ilimsababisha hafike hatua ya kuwa ndugu na mauti. Na jana tumezungumza habari ya mtu kujikabidhi mikononi mwa mashetani.
Aidha anajua hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukakuta kinywa peke yake kinakupeleka sehemu ambayo utateseka maisha yako yote, na ukazungumza tu ukaona ni jambo la kawaida kabisa, lakini kuna mateso katikati ya maneno uliyoyanena.
Amen.
Kanuni katika ulimwengu wa roho ni lazima kinywa chako kinene, alafu ndo vitu vitokee. Amen.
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 Hii ni kanuni, na Mungu wetu wa mbinguni aliumba ulimwengu huu unaoona kwa kanuni ya kinywa chake kunena. Kwa hiyo usipokuwa makini kwenye maisha yako, unaweza ukanena maneno ya kukupeleka kwenye maisha magumu ukalia, sio wewe peke yako, na kizazi kikalia. Unanielewa? Hebu kama unanielewa nipungie mkono namna hii.
Amen.
Kilichotokea, kila kitafuta fedha hazipati, ikabidi aende kwa mganga. Nisikilize vizuri. Huyo Mkristo alipoenda kwa mganga, mganga akamwambia, ninakufanyia dawa, lakini hii dawa ninayokufanyia wewe haupaswi kutoa sadaka kanisani. Hebu sema ehe.
Ehe.
Akafanya hilo agano huyo Mkristo baba huyo. Sharti la kwanza akaambiwa hautatoa sadaka kanisani. Akaambiwa sehemu yewe ambayo utakuwa unafanyia kazi misibani tu. Kwa hiyo misiba ikitokea, wewe nenda, hata ukiweza kuchukua msiba mzima ukautolea fedha wewe, msiba mpaka ukaisha, hakuna shida, lakini kanisani usipeleke hii fedha. Kwa hiyo yule Mkristo akafanya hilo agano, yeye mwenyewe akakiri kwa kinywa chake, akasema sitapeleka pesa yangu kanisani. Mnaweza mkawa mna watu kanisani wana uchumi mzuri, wana biashara nzuri, lakini hawatoi hela kanisani, hawatoi sadaka kanisani. Hebu mwambie jirani, weka alama ya kuuliza.
Weka alama ya kuuliza.
Mbona nataka tukomboe uchumi wetu, tupate maongezeko kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo njooni hapa tuwaombee ili uchumi ukaweze kuongezeka. Hebu sema uchumi ukaongezeke.
Uchumi ukaongezeke.
Mama wa watu wajui mume wake alichokifanya, na yeye akaenda madhabahuni kuomba. Hebu sema kilichotokea.
Kilichotokea
Mama wa watu akasogea madhabahuni pale kuomba, akaomba. Kufika nyumbani akakuta baba anajikuna mwili mzima, kwa sababu sharti haruhusiwi kutoa sadaka wapi?
kanisani.
Yule mama watu kabeba kibando kule nyumbani, kule kwenye biashara, akaleta madhabahuni ili biashara ifanye nini? Iongezeke. Kwa sababu aliyekuwa na siri ya hayo magano ni mwanaume. Mama hakujua. Na yule alijua mama nikimshirikisha huyu mama atatibua hii issue, haitakaa sawa. Kwa huyu baba hataki kwenda kanisani, na nikitaka kupeleka pesa kanisani hataki, hata sadaka hanipi. Kwa hiyo yule mama ikabidi hiyo siku akibandua kile kibando, hajamwambia, akapeleka kanisani, kwa sababu ndio imani yake ilipo. Kurudi nyumbani akakuta baba watu anajikuna mwili mzima, anamwambia umefanya nini kanisani? Mama watu ni mweupe kabisa, akazungumza, nimemtolea Mungu sadaka. Hebu ningeona hata watu wanacheka kidogo. Akamtolea Mungu sadaka. Baba akasema umeshakosea masharti. Mama anamuuliza masharti gani? Akasema mganga aliniambia nisitoe sadaka kanisani. Akasema wakati unaenda kwa mganga ulinishirikisha? Akasema sikukushirikisha, lakini mimi ninakufa. Mama watu akasema mwambie huyo mganga mimi nimeshatoa sadaka sasa. Baba wa watu uwezo wa kuongea hana. Kila kiangaika kumtafuta huyo mganga kwenye simu hapatikani. Baba wa watu mwili anaanza kujikuna, mwili unaanza kututumuka, vidonda vinaanza. Usiku huo huo Usiku huo huo duka likaungua moto. Nisikilize vizuri, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Duka likaungua moto. Duka linamaliza kuungua moto, baba kujikuna kukapona. Mama akarudi kwa mchungaji, mume wangu kilichotokea ni hiki. Mchungaji akasema huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo nimwambieje mume wangu? Akasema hivi, nenda ukamwambie huyo ndiye Mungu. Baba wa watu akanyanyuka akasema, nipeleke kwa mchungaji. Kama haya ndiyo mateso, mimi nipeleke. Yule akaenda kwa mchungaji, mchungaji akamwombea. Baba wa watu akatoa siri, akasema nilifanya maagano, nikasema nikitoa sadaka yoyote kanisani biashara yangu ife na mimi nife. Lakini Mungu alikuwa na kusudi naye. Mungu alikuwa na kusudi naye. Kwa sababu ya kuomba kwa yule mama, yule jamaa hakufa, lakini biashara ilifanya nini? Hebu mwambie jirani yako, acha tamaa ya mafanikio ya haraka.
Acha tamaa ya mafanikio ya haraka.
Hebu mwambie jirani, Mungu ni wa mtandao, hazichangamani na mateso.
Baraka za Mungu hazichangamani na mateso.
Hebu mwambie tena, baraka za Mungu hazichangamani na mateso.
Baraka za Mungu hazichangamani na mateso.
Hebu mwambie, ukiona unaishi na kuteseka, ujue kuna maagano.
Ukiona unaishi na kuteseka, ujue kuna maagano.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utafanyaje? Kuna watu wanateseka leo hii ni kwa sababu kinywa chao kiliingia agano na kikaapa. Mithali 6 ule mstari wa pili anasemaje? Maisha unateseka nayo ni wewe mwenyewe ulisababisha, kwa sababu ya kinywa chako, kwa sababu ya kinywa, kwa sababu ya kinywa.
Chako chako,
Hebu sema kinywa changu.
kinywa chako.
Maandiko yanasema maneno ya kinywa chako yamekufanya mtego. Kwa hiyo kama ya kufanya mtego, manake kila hatua unaoenda ni lazima uanguke chini, kwa sababu kuna mtego. Kuwa makini sana unapofurahi sana. Kuwa makini sana unapokasirika sana. Maneno yanayotoka wakati ukiwa kwenye aina hizo mbili yanaweza kukugharimu maisha yako yote. Okay, ngoja nitoe ushuhuda mwingine. Hebu sema ushuhuda mwingine.
Ushuhuda mwingine,
Binti moja akaanzisha mahusiano yasiyo rasmi. Hebu sema mahusiano yasiyo rasmi.
mahusiano yasiyo rasmi.
Mahusiano yasiyo rasmi ni mtu kuanzisha mahusiano ya kindoa wakati hana ndoa. Hebu sema Hebu sema Alipoanzisha yale mahusiano wakapendana sana na yule ambaye hakuwa rasmi. Ongeza Kilichotokea, wakaishi. Tumependana sana, akitokea wa kumwacha mwingine na wakaendelea na maisha, wakasahau. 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 Wanaendelea yanakutega kwenye maisha yako.
Yanakutega kwenye maisha yako.
Amefanya agano na mauti kwa maneno ya kinywa, akajifunga katika uongo, akisema pigo lifurikalo halitanipata. Kwa hiyo wakati yule anazungumza akiwa kwenye furaha, hakujua kama linaweza likatokea jambo la kuachana huyu mtu. Kwa hiyo akajifunga kwa uongo, kwa maana wale watu hawakuwa na ndoa, haikuwepo ndoa pale. Kwa hiyo mazingira waliokuwa wanataka kuyalalisha yalikuwa ni mazingira ya uongo. Emsema uongo, emsema uongo.
Uongo, uongo.
Kwa hiyo jamaa akafa. Ndio yule dada anakumbuka sasa, huyu mtu atakuwa amenisaliti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Binti maisha yakaendelea, anahitaji kuolewa tena. Tafuta mchumba, tafuta kuolewa, umri unaenda, haolewi.
Ndio anaenda sasa kanisani kuombewa. Vitu vilivyoshindikana vya kimagano, sehemu pekee ya kwenda kukutoa kwenye hayo magano ni Yesu peke yake.
Amen.
Sehemu yetu ya kukimbilia, mahali tunakokimbilia ni kwa Yesu peke yake.
Amen.
Ndiyo maana mimi ninawaambieni, msipookoka watu wa Mungu, utakufa. Utafanyaje? Kwa sababu kazi ya shetani, yeye hana huruma na wewe. Kazi ya shetani ni kuhakikisha kuzimu anaongeza wateja. Nani anataka kuwa mteja wa kuzimu? Mkono juu, namna hii, namna hii. Aha, mama kumbe yupo pale. Amen.
Amen. Amen.
Yaani kama hujaokoka leo, uokoke. Kazi ya shetani ni kuhakikisha anatengeneza mitego, na mitego anayoitengeneza ili aongeze wateja wapi? Kuzimu. Ndio maana anasema amefanya agano na mauti, alafu amejifunga kwa maneno ya uongo, akisema maneno haya kwamba pigo lifurikalo halitanipata mimi. Sehemu ile ulipo, ardhi huwa inaandika yale maneno, alafu kuna anga mahali ulipo linanukuu. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza anasemaje?
Sikilizeni enyi mbingu.
Emsema sikilizeni enyi mbingu. Manake anga la hapa juu. Amen.
Amen.
Ehe.
Nami nitanena,
Emsema nami nitanena. Ehe.
na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Nini kinasikia maneno ya kinywa? Nini kinasikia maneno ya kinywa? Na nchi tafsiri yake ni kiraka cha ardhi chenye mipaka halali. Ndio neno nchi. Ndio neno nchi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, na ardhi isikie maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaweza akaapa kwa maneno na ardhi ikaandika na anga likanukuu kwa maneno ya kinywa. Na ukienda tofauti na yale maneno uliyonena, manake huo ni mtego kwenye maisha yako na unaweza ukafa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno. Wako watu wako hapa walinena maneno wakati wako kwenye mahusiano. Mahusiano hayo hayapo tena, wanaendelea kuteseka. Mwingine amenena hivi, sitaolewa mimi maisha yangu yote kama wanaume wako hivi. Alafu akasahau, akaanza kumtafuta mwanamke. Uwe na uhakika hauwezi kuwa na nini na ndoa, utakuwa mtabishwaji. Hebu rudia hili neno, unakuwa
Shwaji.
mtabii.
Shwaji.
Mbona mnanyamaza? Mtabii?
Shwaji.
Yes. Kwa sababu ulishakiri wewe. Ndio maana kanuni ya kukuingiza kwa Yesu ni kanuni moja, lazima kwa kinywa chako ukiri. Kwa hiyo kinywa chako ndio kimemaliza kazi yote. Kama ulifanya maagano yoyote, umeenda umetamka sehemu yoyote, peke yake kinachoweza kukusaidia kutengua ni kinywa chako wewe mwenyewe. Ndio maana tukija kanisani tunaambia watu omba, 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 omba. Maanake fungua kinywa chako, kitamke yale yaliyo ndani ya moyo wako. Unapozidi kutamka, ardhi inakupigania, inasema huyu aliomba hivi, huyu alisema hivi, mimi sitaki tena uchawi. Huyu alisema, huyu alisema sitaki tena uchawi. Kwa hiyo ardhi inaanza kupigana, inasema huyu ameshasema hataki uchawi. Ngoja nikwambie kanuni kwanza mojawapo kwenye ulimwengu wa roho, shetani ambayo anaitumia sana ni maneno ya kinywa chako. Usiponena, shetani hana kazi. Unanielewa? Yaani wewe usiponena maisha yako, shetani hana kazi. Nisikilize mama, unaweza ukawa na mpango wa kujenga ndani yako, ukakaa nao, ukitoka na kumsimulia huyu dada, shetani ndo anaanza kupata kazi ya kufanya, kwa sababu amesikia maneno ya kinywa chako yakieleza hizi habari. Nani ananielewa tena namna hii? Zaburi.
Kwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu
Jamaa wanafanya nini? Shauri kamili. Hawa majamaa wanafanya shauri kamili.
Amen.
Ili shauri lao wanalolifanya hawa ni lazima wao wamesikia wewe umezungumza nini. Wakishasikia kwamba una biashara unataka kuanzisha, umemwambia rafiki yako, umeenda huko ukasema kwamba mimi nitafanya biashara, wanaondoka wanaenda kufanya shauri kamili, wakitafuta namna ya kukutega. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulifanya agano lolote kwa kunena kwa kinywa chako, cha kufanya ni lazima ukiri kwa kinywa chako kuyaondoa uliyosema.
Amen.
Kuondoa ulio.
Yasema.
Nani yuko kwenye ndoa? Nyanyua mkono namna hii. Watu kwamba mjaolewa. Okay, mke akiwa amekukosea, lile neno lilinakiliwa kwenye ardhi, liko linaendelea kuishi mpaka leo. Kwa hiyo usipokumbuka hilo neno ukalitoa, linakuwa mtego kwenye maisha yako.
Akaanza kusimulia mashosti wake.
Alipowasimulia mashosti, akawaambia hivi, mume wangu hana kitu chochote,
Aliposimulia mashosti, akawaambia hivi, mume wangu hana kitu chochote, hawezi kitu chochote.
hawezi kitu chochote. Wale mashosti wakacheka, wakashangilia, wakagonga hivi. Walipomaliza kugonga, yule mama anarudi nyumbani, mume wake hana kitu chochote. Kwanza saa hii amezungumza. Si mmenielewa? Shosti amemwambia mume wangu hana kitu, yeye akienda shambani hawezi kulima. Baada ya hapo wale wakacheka, walipomaliza kucheka wakagonga. Yule mama anarudi nyumbani, anaenda anataka kuenda shambani, hamna kitu chochote. Anataka kwenda shambani, hamna kitu. Kuanzia pale pale yule baba hana kitu chochote. Alikuwa anafanya biashara, haendi tena kwenye biashara, akakaa nyumbani. Maneno ya kinywa yanaweza kukufanya mtego kwenye maisha yako. Hebu sema maneno yote ya kinywa changu niliyoyanena nikiwa nimekasirika au nikiwa nina furaha, kuanzia leo, Mungu wangu, ninaomba nikumbushe hayo maneno yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yote ya kinywa changu niliyoyanena nikiwa nimekasirika au nikiwa nina furaha, Ee Mungu wangu, naomba unikumbushe haya maneno yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hayo maneno yananitesa mpaka leo.
Hayo yananitesa mpaka leo.
Nisikilize, nimekwambia ardhi huwa inaandika na anga huwa linanukuu. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Na maneno yako hayaishii tu wewe kwako, yanaenda mpaka kwa watoto wako. Maneno yanaenda mpaka kwa watoto wako. Kwa hiyo yale maagano unayofanya wewe kwa kinywa chako, uwe na uhakika ndio mshahara atakaoishi mtoto wako. Mstari wa 22 unasemaje? 29 unasemaje?
Neno la Mungu linasema, ee nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Anaambiwa nani?
Nchi.
Mbona hamsemi? Anaambiwa nani? Anaambiwa nani? Nimesema nchi ni nini? Ardhi, si ndio? Aya, sasa inaambiwa hivi, nchi, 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 sikia neno ambalo analisema nani? Bwana. Anasemaje? 30 anasemaje?
Bwana asema hivi,
Sema Bwana asema hivi.
andikeni habari za mtu huyu
Nini anayeandika? Nchi. Anaandika nani? Nchi. Ardhi ndio inaoandika habari za mtu huyu. Huyu mtu wewe, ardhi andika habari zake huyu mtu.
kwamba hana watoto,
Cha kwanza kwamba hana. Cha pili
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
hatafanikiwa siku zake.
maana hapana mtu katika wazao wake
Maana hapana mtu katika uzao wake. Sasa aliyefanya agano ni mwingine, lakini cheki na uzao unaingia. Maana hapana mtu katika uzao wake.
atakayefanikiwa
Hebu sema atakayefanikiwa.
Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi
Sema akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
na kutawala tena katika Yuda.
Sema na kutawala tena katika Yuda. Kwa hiyo andiko linasema mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Huyu mtu ambaye aliapiwa kwa namna hii kwamba hatafanikiwa siku zake zote ni mtu ambaye yeye ndani yake alikuwa na michanganyo. Sema michanganyo.
Michanganyo, michanganyo, michanganyo,
Sema michanganyo. Sema michanganyo. Wakati huo unaongea unanikazia macho mimi. Sema michanganyo.
michanganyo.
Michanganyo ya namna hii. Huyu mtu Mungu wakati anampa maelekezo alisema wewe utaabudu kanisani tu. Yule jamaa akasema kanisani hapakatosha, akaenda na kwa waganga. Kwa hiyo kilichotokea, Mungu akasema hautafanikiwa maisha yako yote, maana mimi sitaki uende kwa waganga, nataka uabudu wapi? Kanisani peke yake. Na hii haishii tu kwako peke yako, itaenda mpaka kwa uzao wako, kwa maana hakuna mtu yeyote atakayefanikiwa. Kwa hiyo atakayefanikiwa ni yule tu atakayefanya ibada kwa Mungu peke yake. Ni lazima uelewe kitu gani umekinena kwa kinywa chako. Ni lazima uelewe. Kuna wengine leo hii wanateseka, wanasema jamani, mimi mume wangu simuelewi, mume wangu akae nyumbani, wakati mlimuita kuwa wewe mbwa usinisumbue. Haya, sasa mbwa anakaga nyumbani. Kisa ulikasirika hiyo siku, ulivyokasirika mwambie wewe mbwa mimi usinisumbue. Haya, sasa anakuacha nyumbani, ni mbwa anaenda kutafuta vitu vingine. Au ukakasirika ukasema mbuzi wewe. Haya, cheki tabia ya mbuzi unaijua? Kusudi, kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya maneno. Na mapepo ni maaminifu, yanasema alitutaka yeye mwenyewe. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Kitu ambacho tunataka kuokoka ni kumpa Yesu maisha yako. Kwa hiyo kama uko hapa haujampa Yesu maisha yako, hujamwambia Yesu nataka uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wewe nyanyua tu mkono wako juu namna hii.
Itasimama na ninajua itakuwa. Tumemtoa huko kwenye makaburi, tumemtoa kwenye makaburi. Wewe kaburi uliyeshika nywele zake, wewe kaburi uliyeshika nywele zake, wewe kaburi uliyeshika nguo zake za ndani, haya naamuru moto, naamuru moto,
Wangapi wamemuona Bwana maishani na msifu?